Nyanya ni mojawapo ya mazao yenye faida katika kilimo. Lucy amekuwa akipanda nyanya kwa msimu mingi na anahitaji msaada. Hebu tuone Victoria kutoka serikali ya kaunti ana yapi ya kusema.
Hapa tulivyojenga hili greenhouse, tulipanda nyanya. Nyanya ikafanya vizuri sana kutoka mwanzo mpaka ikapata matunda. After kuvuna one week zile mimea ikaanza moja moja kukufa kabisa, matawi yote. Sasa nikatafuta mawaidha kutoka kwa wataalam, wakaniambia shida ni ile ugonjwa iko kwa mchanga inaitwa bacteria wilt.
Baada ya nyanya kutofanya vizuri, Lucy alifanya ubadilishaji wa mimea na kuanza kukuza mimea mingine kama dania, mchicha wa spinachi, vitunguu kabla ya kupanda tena nyanya, lakini bado zilikauka na kukufa.
Vile tunapendekeza kama wataalamu, usipande mmea mmoja kila wakati. Ni vizuri ukipanda nyanya, unageuza, unapanda mmea mwingine kama kitunguu, ndio uweze kuzuia ile tunasema build up ya magonjwa na wadudu kwa shamba yako.
Mkulima wetu amekuwa akifuata maadili mema, ametunza nyanya yake vizuri. Tumeona pia anabadilisha badilisha mimea na shida ikawa ni ile ile, bacterial wilt. Kwa hiyo unaweza kusema shida iko wapi?
Pengine iwe ilikuwa mbegu ile ilitumiwa haikuwa nzuri, ama ilikuwa na magonjwa na mmea wako unaanza kuendelea vibaya kwa sababu ya mbegu.
Hii mbegu ulitoa wapi?
Toa tu kwa wale watu ambao wanauza.
Kuna wakati unaweza enda ununue, atakuuzia, lakini huna ile historia ya hiyo mmea wakati ilikuwa kwa nasari, ilitunzwa aje. Uhakikishe umenunua mbegu mahali imekuwa certified, iwe ni mmea safi, haina ugonjwa. Na pia tumesema maji ile unatumia ufanye nini, ipimwe.
Kupima maji yako kitakusaidia kujua kama kuna magonjwa yoyote kwenye maji ambayo yanaweza kudhuru mimea yako.
Mmea wa nyanya ni lazima utunzwe vizuri kuanzia mbegu. Unapopanda uhakikishe umefuatilia maagizo yote. Kupima udongo ni muhimu.
Kuna aina mbili za kipimo cha udongo. Moja inakagua virutubishi kwenye udongo na ingine inakagua magonjwa. Ni muhimu kufanya vyote viwili.
Na pia tungependekeza utibu mchanga yako kabla haujaanza kupanda. Unafunika mchanga yako na karatasi ya polythene,
Unaifunika vipi? Ya nylon?
Nylon.
nylon. Unaiacha kwa wiki 2.
Okay.
Alafu sasa unaweza anza kupanda mimea ingine yako.
Lucy anaweza kufanya solarization, yani kuchoma udongo kwa jua kwa kufunika kitalu kwa chandarua ya nailoni kipindi cha joto kwa angalau wiki 2 kabla ya kupanda. Hii itaongeza joto kwenye udongo kufikia kiwango ambacho kitaua vimelea aina vingi vinavyosababisha magonjwa mengi, nematodi na mbegu za magugu.
Pia wakati unazuia magonjwa na wadudu, unajua siku hizi tunapendekeza chakula yenye iko safe. Sawa sawa. Kwa hivyo ndio tunapendekeza unajaribu kutumia biological control, si madawa madawa saa yote. Kuna karatasi zenye tunawekanga zinakuwa sticky papers za kushika wadudu badala ya kutumia madawa. Anaposema wataalamu walimwambia ya bacterial wilt inaweza kaa kwa mchanga kama kwa muda miaka 3 na zaidi. Inapaswa asipande mmea wa nyanya kwa hiyo shamba kwa miaka 3 ama zaidi. Kwa hivyo
Lakini Madam Victoria, miaka 3 jamani. Hapa tunaona kuna greenhouse. Hii greenhouse najua iligharimu pesa fulani.
Yeah. Hata haijarudisha.
Ehe.
Akiacha nyanya atapanda aina zingine za mimea kama kitunguu vile alisema, kama karoti, na pia ziko na pesa kwa sababu ukirudisha tena nyanya yako itaenda tena ikufe na hautakuwa umepata faida yoyote.